Kitongoji cha Manyoni katika kijiji cha Rwega kata ya Mwese wilayani Tanganyika huko mkoani Katavi ni kitongoji ambacho kinadaiwa kuwa na idadi kubwa ya wazee wenye umri wa miaka kuanzia 68 hadi 80. Wazee hao wanadaiwa kuoa wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25 na wasichana hao hawataki kuolewa na vijana ambao ndio rika lao. Kulikoni? Fuatana na mwanaarithi wetu Hosea Cheo aliyezungumza na wazee watatu kati ya wazee 32 kijijini hapo kujua siri ya hayo.
Wabinti baada ya kuolewa na vijana wanakimbilia kuolewa na wazee. Nimekuja katika kitongoji hiki ambacho pia kinatajwa kuwa miongoni mwa kitongoji cha wazee kuoa watoto wadogo. Miaka 25 anaolewa na mzee wa miaka 65 mpaka 72. Leo hii tutazungumza na wazee hawa watatu ambao watabainisha nini tatizo hasa mabinti kuolewa na wazee badala ya mabinti kuolewa na vijana.
Ni tabia za vijana ambazo haziendani na tabia walizo nazo vijana. Kwa mfano, kijana anaweza kamwona msichana mdogo, lakini asikubaliane naye. Baada ya kuwa wameoana ndani ya siku mbili tatu, wanaachana kwa sababu aliangalia tu mtazamo wa yule kijana, na yule msichana naye aliangalia nini? Mtazamo wa yule kijana kwamba huyu anaweza kunifaa.
Mabinti mpaka hatimaye wanakuja kuolewa na vijana, na vijana wanashindwa kuishi na wale mabinti kutokana na sababu ambazo zinawaathiri sana kuhusu masuala ya pombe, tumbaku, hizi dawa za kulevya, naona hiyo. Baadaye na nguvu za kiume zinapungua. Ndio maana unakuta mabinti wengine wanafanya wanakimbia kwenye miji zao.
Lakini unawaambia nini vijana sasa ambao?
Nawaambia vijana wapunguze mambo ya ulevi wa gongo, madawa ya kulevya kama vile bangi na kila kitu. Kuna madawa mengi madukani wanauza ya kulevya. Kwa hiyo naomba wapunguze kuyatumia, wasiyatumie kwa jumla tu, ni hatari kwa afya yao.
Naam, ni hatari kwa afya yao. Pengine ni sauti ya wazee kutoka katika kijiji cha Manyoni kilichoko katikati ya misitu mbalimbali katika wilaya ya Tanganyika. Huu ni mjadala ambao unaweza ukafanyika kuwa mjadala wa kitaifa. Kwa nini ndoa nyingi za vijana zimeendelea kuharibika? Pengine funzo kutoka kwa wazee hawa yamkini tuweze kuwafuatilia na kuweza kutekeleza ili ndoa za vijana ziweze kudumu na kudumu. Kutoka katika kitongoji cha Manyoni, kijiji cha Rwega, kata ya Mwese, wilaya ya Tanganyika. Mimi ni Hosea Cheo wa TBC.